Vichwa vya habari vingine ukivisoma unaona kabisa, yani macho yanakuwa na malengelenge, yani kama machozi yanataka kutoka. Ujue hilo gazeti litakuwa limebeba ujumbe mzito sana.
Ehe. Kama hilo au?
Yani kama ili yani hapa mimi nasoma habari za kitaifa na kimataifa mbalimbali, na zote nazipata, yani zinaniingia katika moyo, zinaingia katika hati, na ndio maana unakuta nafurahishwa
Mbalimbali.
Habari bwana.
ukisoma
Ah, karibu. Salama kiongozi.
Habari yako kaka? Kaka, zungusha.
Nini uzi au?
Zungusha uzi baba, sio feni baba.
Una hela?
Umeona sasa Waswahili? Ndio maana wahenga walisema Mswahili akipata matako liambwata ndio hivi.
Sasa unafikiri hapa na nimekaa na nauza nyango babu.
Babu, fanya kazi upewe hela, kazi hujafanya hela utakuwa vipi?
Babu, mimi nauza nyango hapa babu. Eh?
Unasema?
Subiri kidogo.
Aliyokuambia usome gazeti langu nani?
kicheko chako.
Wewe gazeti lako ulikuwa unalificha ficha. Kilichokufanya usome gazeti yangu ni nini?
Ni iko kicheko chako kilinifanya nifurahi, ili na mimi nipate kuyanogesha macho yangu. Tunaingiliana katika mamlaka.
Ni kuingilia wewe mwanamume mwenzangu kweli?
Haya ni mamlaka ya macho yangu.
Ah, mamlaka macho yako.
Haya ni mamlaka ya macho yangu. Kama mimi nilikuwa naangalia gazeti lako, wewe mbona ulikuwa unaangalia la kwangu?
La kwako nilikuwa nasoma ili nijue. Naona umehuzunika muda mrefu, nikauliza ni nini. Alafu hizi ndevu zako hizi.
Unanitusi. Hilo tusi la pili, kifungu namba 3 ibara ya 6. Utanilipa gazeti langu.
Sikulipi.
Utanilipa.
Nasema hivi, sikulipi.
Unachukua unaniweza?
Wewe unasemaje?
Unachukua unaniweza?
Nimesema hivi nakuweza, unasemaje?
Unaniweza wewe?
Mimi nakuweza, unasemaje? Unajua unasemaje? Unasemaje?
Wewe.
Unanitisha?
Nitakuchoma choma na sindano.
Unanitisha na silaha ya moto?
Emtoka.
Unanitisha na silaha ya moto?
Nimekwambia toka. Kwanza muda gani umekaa hapa? Eh? Umekaa muda gani kuuliza?
Usiniguseguse, nina hasira.
Una shida gani? Emtoka. Toka
Subiri. Huyu hawa watu wafupi si walisema wao ndio wanagundua ngazi.
Ngoja kwanza, unachukua unaniweza?
mwenyewe.
Sasa gundua uende.
Emtoka toka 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 bana. Toka bwana wewe.
Alafu kumbe alikuwa amekaa tu hapa hata hajaleta hata kiatu. Ndevu kama mbuzi wa yatima.
Naye kaa chini bwana. Ah.
Nani mimi?
Sasa nani? Korofi sana yule jamaa. Ah.
Alafu yani ukorofi wake mimi sikuhofia sana. Ila ndugu yangu, wewe nishone viatu vangu niondoke baba.
Sijali.
Watu kama wale watu wadogo sana wale.
Nashangaa bishana na.
Sasa bwana.
Ah, salama kiongozi, karibu.
Wema kabisa. Kuna foleni au?
Ah, viatu pia moja vimebakia na malizia tu chapo hapo.
Ah, mimi na haraka bwana. Mimi naomba tu nipigie chap chap hapo. Kuna sehemu nataka niende, mambo asiwe mengi.
Bwana usheta taratibu kaka.
Sasa kaka, si kazi yako?
Haina shida. Ah, hapana hapana kiongozi wangu.
Unabishana na mimi au?
Kwa hiyo nipige blush kidogo hapa.
Nifanyie mpango hapo.
Eh.
Ya chap chap sema, chap chap hapo nataka niwahi kuondoka. Fundi fanya haraka haraka huko.
Haina shida brother.
Nina sehemu inabidi niwahi sasa hivi.
Ah, usijali huduma chap chap tu. Unajua fast jet hiyo. Usijali.
Sasa ndugu yangu, hiyo hela yangu kunitumia vipi mpaka sasa hivi? Shida iko wapi? Unakwama wapi? Usinilalamikie mimi hela kwangu. Naomba niingizie hela kwenye akaunti. Sasa hivi yani sasa hivi tunapoongea hela inabidi ingie. Hilo swala achana nalo, hilo swala nishamaliza. Nishaongea na watu wananipangizia wale farasi, wanakuja hapo posta kushuti. Ah, sawa ndugu yangu. Hapo mimi ndo nakupendaga, itume hiyo hela. Umu. Hayo ndo mambo sasa. Tuma mumu. Poa ndugu yangu, umu sasa. Sawa. Kaka naomba nifanyie haraka haraka hapo na safari. Umesikia simu hizi zinaita?
Nimeelewa kiongozi wangu, usijali.
Chapu.
Wewe nikufanyia haraka haraka kidogo ili uwahi kwa sababu nimeona kama simu zinapigwa nyingi huko, sijakashia kiongozi wangu.
Fanya la Sawa.
Si unajua?
Haina shida ndugu yangu. Wewe nipige pigie hapo.
Hapa ndo kwangu kaka.
Au sio?
Eh kaka, shika na hapa. Vaa haraka haraka kidogo hapo ili wa hii hapa kiatu.
Sasa mbona haraka haraka hivyo? Wewe kiatu fundi, hebu angalia hicho kiatu kwanza. Fundi kiatu bado hicho. Takatisha vitu, naenda sehemu ya mkutano unajua.
Lakini sina wahi, simu zinapigwa.
Kitakate sasa.
Haya bwana. Hichi cha ngozi chenyewe hichi eh.
Bei.
Shilingi ngapi ulichukua?
Wewe sitaki kujua. Sitaki kujua, nifanyie kazi yangu.
Sawa, haina shida. Mimi nimeuliza tu.
Haya. Alafu mbona kama mna nini?
Ngozi.
Huu vipi ana matatizo?
Ndugu yangu mzoee tu.
Mimi kuzoea watu kwanza siwezi.
Hamna alama kifafa kakaangu.
Ana kifafa? Ah, okay. Alafu mbona kama kuna nzi wengi hapo ofisini kwako wanatokana na nini?
Unaona hivyo hivyo. Yaani mambo unasema kaka.
Ah, Haya.
Eh. Kaka.
Naam.
Mteja wangu eh.
Asante. Asante.
Viatu vyako vizuri kaka.
Sasa wengi sana, wengi sana.
Wanakusubiria huko eh?
Alafu mbona kama mna matatizo hivi nyie?
Hmm? Blaza anafanya kazi ya laini nini?
Haikuhusu, muulize mama yako. I'm back hapo.
Tali.
Baba, Chemba, chemba, unajua chemba?
Mimi kajua kwanza niliangalia. Kwanza ile socks. Lo kama domo la maka. Tofauti na socks lenyewe rafiki yangu.
Baba. Ila baba, nasemaje? Yaani nyinyi ni wavumilivu.
Sana sana.
Ah! Kazi yako baba ngumu.
Sikiliza. Nataka ya condition hapa. Usiwaze, wewe tulia.
Tena ya condition ukiweka hapa, ah, itakusaidia. Maana baba lile ngonda. Unajua ngonda? Ila baba, wewe nipe viatu vangu baba.
Ah, sawa, hata hivyo tayari. Hata hivyo tayari vitu vyako.
Ila baba, ningekushauri kitu.
Yeah?
Muambie wa China watengeneze gloves za mikono. Maana kisio hivi.
Eh? Tola kata moto.
Baba, ipo siku takata moto.
Nipe tano kwanza. Vipi? Kwa hela yako wapi?
Ah, elako baba, mimi na tunajuana baba.
Nani?
Mimi na tunajuana.
Wewe unajua wewe?
Ah!
Nini?
Dambo baba.
Nipe langu.
Baba, narudi. Haina shida, mimi ndo gombana babu.
Watu wengine bwana vitu kama shetani. Mbili yangu hapa mtu kaja ananuka nuka soksi kumbe naye langu alipo mara kwanza. Oh.